Otis.
Kidogo tunakuja.
Otis, kuja hapa haraka.
Yes, ma'am.
Nakuita mara ngapi?
Yesu. Hey! Ma'am.
Enda uvukishe punda mto.
Kuvukisha punda mto nitazivukisha aje?
Hiyo ni swali gani? Otis, punda tu inakushinda kubeba.
Sina sema hivyo juu hakuna.
Ati si. Unaambia nani? Unajibu nani ati si?
Wakamwacha akiwa paralyzed.
MESHACK? MESHACK.
Huh?
Ebu enda hapo kwa sink hapo, niletee mimi glass.
I'm tired.
MESHACK, nimesema enda hapo kwa sink.
My hands are painful. Ah, I can't just deal with you millennials.
Hey!
X and Gen Zs. Ah, this is so exhausting. And it's not even clocking to you.
Ayé mi tèmi bá mi.
Watoto wa siku hizi wako waje siku hizi? Hao watoto sijui wako waje. MESHACK, umevunja friji ya room yangu.
Who, me?
Lala chini.
I'm not. TikTok. See?
What be this?
See?
What be this?
See? See how they get cruel? Hey, see? See how they get cruel? Acha hata ni zoom. See?
Unafanya nini?
I'm recording to show the world how cruel you are.
Hii mtoto yuko na wasimu.
Niko na simu. That's child cruelty. And it's against the constitution.
Hey!
Nani amevunja friji ya room yangu? Otis, umevunja friji ya room yangu. Otis, lala chini.
Ati nilale chini? Hapana mama.
Hapana nini unaongea na nani? Ndio ulale chini unaniambia hapana.
Mama, umenikalia uso sipumui.
Umetosha
Mama, sipumui, umenikalia.
Auntie, nasikia kiu.
Tuende maji kwa fridge.
Otis, amuka hapo enda letea MESHACK maji.
MESHACK, endea tu kwa fridge.
What?
Otis. Otis, nimesema amuka enda letea MESHACK maji. Mbura.
You will move out of this house.
Inaletwa.
Ah, auntie.
Eh. MESHACK, wachana na hiyo. Enda uone cartoon. Otis atakuletea chai.
Okay, auntie.
Nani Otis?
Yes, ma'am.
Pita hapa. MESHACK, patia Otis hiyo kifagio. MESHACK, pita enda watch cartoon.
God have mercy upon us.
Otis, utapelekea MESHACK chai.
What?
Pita enda watch cartoon.
Otis, give me the pad.
Wewe.
I want to play too.
Wewe, hii si PS yako. Nadhani ni mchezo unafanya hapa.
Give me the pad.
Funke!
Auntie!
Otis, patia mtoto hiyo game acheze.
You wanted to beat me.
Hapana.
Otis, unataka kupiga hii mtoto mdogo? Unataka kupiga mtoto unaona aliumia baada hajapona.
Ma'am, sikuwa naenda kumpiga.
Patia yeye hiyo game hapa haraka saa hizi.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. Hey! You will move out of this house.
Eti sijui mtoto ametoka Amerika. Akipiga hii mtoto mama yake hata nitumia pesa na hiyo ndo tegemeo yangu ya chama.
So, me and my team, Fonan Productions, invited MESHACK and the family, the mom and the aunt, for the shoot. And we really anticipated that shoot. We were really scared, fingers crossed, because it's a small boy that is a cancer patient, a kid that is battling cancer, and fingers crossed, we were really hoping nothing goes wrong that day. So we were really anticipating hiyo day tuliamka kama tume prepare, that is all we were waiting for, for an afternoon shoot. Kwa tunangoja MESHACK kama president.
Tuliprepare na MESHACK from morning. Kwanza MESHACK ni ngumu alale at night because of the pains. So like jana usiku alikuwa analala kidogo, anaamka ananiambia, "Mama, kumbuke kesho niko na shoot hivyo. Mama, kumbuke sitaki Mama Otis ni disappoint, sitaki tena nikose kufika hivyo." Namwambia sijali, kila kitu itakuwa sawa. Yani ile alikuwa anaona ni kama hiyo morning haifiki, masaa ifiki ya kuja shoot. Yani alikuwa very excited. So asubuhi akaamka, aka take his breakfast. He was ready hata before me. Yako, "Mama, utanichelewesha, utanichelewesha. Me am a big star. Naona unanichelewesha, mom." So I was like, ngojea, lazima nikupange kila kitu tuende.
And then MESHACK arrived. My team went ahead to pick the family, wakaingia kwa nyumba, and then I was told wamefika. Nikashuka from upstairs, came, said hi to MESHACK. Of course, MESHACK That day alikuwa amehaha kidogo. I could tell the difference in how vile alikuwa tukishoot.
Experience yangu imekuwa poa kutoka tuingie. Meshack at first alikuwa shy kiasi, yeah, then aka pick up haraka, kila kitu imekuwa fiti na nimefurahia venye nimeona at least Meshack amefanya something else apart from hiyo kushinda nyumbani. 'Cause akiwa nyumbani, apart from hospitali and home, nothing else kenye anafanya. Niko happy at least apart from that kuna kitu ingine imefanya at least akakuwa happy.
Tukianza alikuwa ameogopa kidogo because unajua ni a stage actor, hajaifanya camera before, and this was actually his first time. He was so excited. We went through the lines, kwa nimevaa kama mochis hapo, najaribu kumpatia confidence hapa kule kidogo, and of course his confidence will build as you know as we went on shooting, and then akaimaliza perfectly because the videos, you've seen them, the videos are very good. I love them. They did fantastic numbers online, courtesy of Meshack. Meshack made that video gold.
According na venye tukishinda na Meshack kulingana na venye anakuanga, ilikuwa ngumu kidogo 'cause sometimes unapata na Meshack akona, saa zingine unapata akona too much pain, ako in too much pain. Saa zingine it was bleeding, unapata hata sina stop for 2 good hours, sina ako weak, sometimes confusion and unapata, so nilikuwa nataka akuje, yeah, but sasa ile I was scared maybe apate na hiyo confusion time ya shoot, ajisahau hivyo ama converse.
Hi, Meshack.
Hi.
Please tell us your full name.
My name is Meshack Mbai. Yeah.
My name is Meshack Mbai and I'm an actor.
Okay, and I'm an actor.
How was your experience on set today?
It made me feel awesome again, more energetic.
What was your unique moment on set? What was the best part of that you had on set?
When we were fighting over the pad with Otis. Never give up on your dreams and keep pushing every day and day. And just remember your dreams will never like just go down like that. You should just push, push and push, and one day you'll meet your goal. Yeah.
Mood yake leo imeimprove a lot 'cause Meshack alikuwa happy sana, yeah, naona pia hajakunywa dawa hizi, tukishinda umeshinda mama unaumwa, anakunywa dawa nini tena, ameboeka, ako stress hivyo, hataki kuongea na mtu, anataka kujiisolate, but today nimeona big change, ako happy, anataka kuingia kwa skit, anataka kufanya nini, yani day yake imekuwa tu yani wow, yani iko poa kabisa, yani it's different, yeah. Yani everything imenifanya hata mimi nikafurahia.
And because of that tukaona tumfanyie a little something.
Love goal. Oh, guys, you see what? Oh. So as you cut this cake, as a production, we want to say thank you so much for agreeing to this. Thank you so much for fighting and giving yourself chances. You're a pillar of hope to even me as a person and the entire team. The slogan is, if Meshack can do it, We can do it.
We can.
We got Meshack cake pale to come celebrate. He was so happy. We made his day that day. And the whole purpose of this whole movement is Meshack is a fighter. Ukiangalia mamake, mamake is a fighter as well. But it's very strange how Meshack is even much stronger than the mom. Despite the challenges, unaona the eye patch sometimes it drips water from this side. It doesn't bother Meshack. The mom wipes it off. It was a very emotional thing to watch. Emotional in a bad way because really a kid shouldn't be going through all that. And I felt it is very important for us To rally behind MESHACK and support him through battling this cancer, because he's very strong. He's been battling since 20, the mom said 2022, if I'm not wrong. He's been fighting this, and I feel it's time for us to join him and help rally behind him to fight this. And how do we do this? The details of how to support MESHACK are on the screen below. So you can support whichever way you can, however small you can, however big you can. God atakubless sana mazee, because I feel this one was really meant to happen because everything unfolded exactly the way it was supposed to unfold, the way God had planned it to unfold.